الله العلي العظيم. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا. اللهم اجعله كفارة لسيئاتنا وعصمة فيما بقي من أعمارنا، وارزقنا أعمالا صالحة ترضى بها عنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، واستعملنا به سرا وعلانية، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، بمحض جودك وكرمك وفضلك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. أفتطمعون, je mwafanya tamaa. Afatatmauna, je mwafanya tamaa. An yu'minu lakum, wawaamini nyinyi. Waqad kana, na hakika kulikuweko, fariqun, pote, minhum, miongoni mwao, yasmauna kalama Allahi, wanayasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, thumma, kisha, yuharifunahu, wanayapondoa maneno hayo, min ba'di ma aqaluhu, baada ya kuyatambua, wahum, na ilhali wao, yaalamuna, wanajua. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwawakatisha tamaa Waislamu, awakatisha tamaa kwa mienendo ya Mayahudi, awakatisha tamaa kwa tabia za Mayahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia Waislamu, awaambia waumini, awaambia masahaba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, je, nyinyi muna matarajio? Je, nyinyi muna tamaa, muna fikra ya kuwa hawa Mayahudi watawaamini haya mnaoyasema? Ilhali kulikuwa na pote katika hao Mayahudi katika zama zilizopita, pote ambalo walikuwa wakiyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu kisha wakiyapondoa, wahum ya'lamuna, hali ya kuwa wao wajua kwamba wanalolifanya ni makosa. Afatatmauna, je mwafanya tamaa?
Khitabu ni ya masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Afatatma'una, je mwafanya tamaa nyinyi masahaba, an yu'minu lakum, wa waamini nyinyi. Ni kina nani wenye kuamini lakum? Anayehutubiwa hapa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam peke yake, ingawaje khitabu imekuja kwa wengi, lakini anayekusudiwa ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na huu ni uslubi huja kwenye Qur'ani, akawa anayekusudiwa ni Mtume alayhi salam, lakini sigha ikija kuja kwa wengi. Huja temshi ndani ya Qur'ani likawa limekusanya watu wengi, lakini anayekusudiwa ni mtu mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum. Mtume alipokuja kuambiwa masala ya Ahzab, aliambiwa na mtu mmoja. Ni mtu mmoja ndiye aliyekuja kwa mtume kumwambia, ya Rasulullahi, makafiri wa Maka wajaribu kuunda makundi ya kuja kukupiga vita. Lakini ukiangalia sigha ya Qur'ani imesema alladhina qala lahumun nasu. Annasu ni watu, kati aliyesema ni mmoja. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Baadhi ya mufassirina wasema anayekusudiwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo huu ni uslubi huja kwenye Qur'ani. Tunachokipatia faida hapa ni kitu kimoja. Tupata faida iwe khitabu ni ya mtumi, iwe khitabu ni ya maswahaba. Tupata faida kwamba maswahaba bwana mtumi au mtumi mwenyewe walikuwa na pupa sana ya kujaribu kuwavuta Mayahudi kuwatia katika Uislamu, kwa sababu ya muasha waliokuwa nao, tangamano walilokuwa nalo, kushirikiana kibiashara walikokuwa nako, kuliwapelekea masahaba wakizungumza na Mayahudi wazungumza na wao kwa uslubi wa kuwavuta waje katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumza na wao alikuwa huzungumza kwa uslubi wa kuwavuta katika Uislamu. Na katika darsa za nyuma tumeeleza kuwa Mayahudi ndio watu wazito kusilimu, tofauti na Manaswara. Katika hadithi Mtume asema, law amanat bi asharatun min alyahudi la amanat alyahudu kulluhum, lau ningeliaminiwa na Mayahudi 10 tu, Mayahudi wote wangeliniamini. Hii ni kuonyesha Mtume katika uhai wake hakuaminiwa na Mayahudi wanaofika wangapi? 10. Lakini Naswara ni wengi. Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Yote yaonyesha ya kwamba Mtume Muhammad alikuwa anapupa, lakini Mwenyezi Mungu amwambia Mtume usiwe na matarajio kuwa hawa watu watakuamini. Ikiwa siyaki ni ya masahaba, ni kwamba masahaba walikuwa na pupa hawa mabwana wasilimu, lakini Mwenyezi Mungu amwambia Mtume awaambie masahaba kwamba hata mkafanya pupa, hata mkafanya tamaa, hawa watu hawawezi kuwaamini. Al-Imam Al-Qurtubi katika kuifasiri asema hii ni istifahamu al-inkari, afatatmauna, je mwafanya tamaa? Ni istifahami ambayo kwamba ya kupinga, ni kama kwamba Mwenyezi Mungu awaambia maswahaba ondosheni hiyo tamaa ya kwamba hawa watu watawaamini. Afatatmauna, je mwafanya tamaa, an yu'minu lakum, wawaamini nyinyi. Waqad kana fariqun, na hakika lilikuweko pote, minhum, miongoni mwa hao Mayahudi, yasmauna kalama Allahi, wanasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, Thumma yuharrifunahu, kisha wanayapondoa. Mwenyezi Mungu asema katika hao Mayahudi wazee wao waliopita kulikuwa na watu ambao walikuwa wakisikia maneno ya Mwenyezi Mungu, baada ya kuyasikia walikuwa wakiyafanyia tahrif. At-tahrif katika lugha ni at-taghyir, yani Mwenyezi Mungu akisema hivi wao hufanya tahrif wakasema vingine, ikiwa ni taghyiru shakli, ikiwa ni taghyiru albinai, ikiwa ni taghyiru alkalima, walikuwa wakifanya, na yote hiyo ni katika sampuli za tahrif. Ni kina nani hawa? Waqad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allahi thumma yuharrifunahu. Ni kina nani hawa ambao walikuwa wakiyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu kisha baada ya kuyasikia wakiyafanyia tahrif maneno ya Mwenyezi Mungu? Kuna akwali kadhaa za ulama. Kuna kauli inayosema ya kwamba wanaokusudiwa hapa ni wale watu 70 ambao Nabii Musa alayhi salam aliwachagua akaenda nao katika miqat. Tulizungumza kwamba Nabii Musa alayhi salam jamaa zake walipomwambia Nabii Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, walipomwambia Nabii Musa tutaka tumsikie Mwenyezi Mungu akizungumza na wewe, Nabii Musa alichagua watu 70. Tena hawa watu 70 ni wale watu bora, yani katika ummati Muhammad ndio kina Sayyiduna Abu Bakrin na kina Sayyiduna Umari wao ndio wale mawali, wale mashekhe masharifu. Amechagua watu 70 akienda na wao katika munajati. Hawa mabwana katika munajati, hii ni kauli ya kwanza, wakayasikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kuyasikia hawakufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu yuwayataka, bal walipondoa, walibadilisha yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyataka kwa wao. Hii ni kauli ya Ar-Rabi' na Ibn Ishaq. Lakini kauli hii baadhi ya ulamai wameitia illa. Illa yake, Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Musa, inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami, mimi nimekuchagua wewe Musa juu ya hawa watu, nimekuchagua nikakupa utumi na nimekuchagua ukazungumza na mimi. Je, kuna mwingine ambaye amewahi kuyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika watu wa Nabii Musa? Tukiamini kwamba hawa watu 70 waliyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu akizungumza na Nabii Musa, wanazuoni wauliza, je, ubora wa Nabii Musa utakuwa uko wapi? Kitu nikipewa mimi peke yangu, nyinyi wengine hamkupewa, hudhihirisha ule ubora wangu kwa ule aliyenipa. Ikiwa mimi nimepewa na nyinyi mmepewa, tofauti yake nini? Ni kwamba sote tuko sawa. Nabii Musa amewashinda Bani Israila kwa utumi na amewashinda na kitu chengine, kwamba yeye alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu, akisikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Tutakaposema kwamba hawa watu 70 Nabii Musa alikwenda na wao na wakayasikia maneno ya Mwenyezi Mungu akizungumza na Nabii Musa, je, afdhalia ya Nabii Musa juu ya Bani Israila itakuwa iko wapi, wakati kile alichonacho Nabii Musa na wenzake pia nao wanacho? Kwa baadhi ya ulamai kauli hii wamesema ya kwamba ina udhaifu, hawakuipokea kauli kama hii. Wengine wasema hawa watu 70 Walipokwenda katika miqati hawakusikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alikuwa akizungumza na Nabii Musa, kisha Nabii Musa akiwaambia watu wake, Mwenyezi Mungu amesema hivi. Ni kama kuja wale wazee wale wa Kihindi kuzungumza, kwa hiyo kuna mtu mwingine yatufasiria hadhir. Sasa na wao walipokwenda hawana masikio ya kumsikiza na Mwenyezi Mungu akizungumza na Nabii Musa. Kwa hivyo wao walipokwenda, Nabii Musa alikuwa akimsikiza Mwenyezi Mungu, kisha akiwaambia watu wake, Mwenyezi Mungu amesema hivi, amesema hivi. Walipotoka kule kwa Nabii Musa katika ile munajati, walipoondoka wakafanya tahrifu katika yale aliyowaelezea Nabii Musa. Walipokwenda kwa jamaa zao wakabadilisha, wakaongeza yao na wakapunguza. Ala kulli hal, zote hizi ni akwali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, kulikuweko na pote miongoni mwao yasma'una kalam Allahi, wanayasikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma yuharrifunahu, kisha wanayapondoa. Wakiyapondoa vipi? Walikuwa wakibadilisha. Na insha Allah katika darsa za mbele tutakuja kuona baadhi ya sehemu ambazo walibadilisha, lakini kwa ufupi taharifu waliofanya wao, walikuwa sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amesema ni halali, lile jambo kama wao hawakulipenda walikuwa wakisema ni haramu. Pale ambapo Mwenyezi Mungu amesema ni haramu, ikiwa wameona ile haramu haiendi na maslahi yao, walikuwa wakibadilisha wakisema ni halali, tabaan li ahwaihim, kwa ajili ya kufuata yale matamanio yao. Thumma yuharifunahu, kisha wanapondoa hayo maneno, min ba'di ma aqaluhu, baada ya kuyatambua, wahum ya'lamuna, na ilhali wao wanajua. Kwa hivyo hii ndio hali ya Mayahudi, namna walivyokuwa wakiamiliana na vitabu vya mitume wao, namna hiyo hiyo, namna hiyo hiyo katika ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yoyote atakayefanya taharifu maneno ya Mwenyezi Mungu au maneno ya mtume, na yeye chama chake itakuwa ni chama cha hawa Mayahudi. Yoyote ambaye atafanya taharifi kwenye Qur'an, atafanya taharifi katika sunna za Mtume Muhammad, yoyote ambaye atajaribu kuongeza ambacho hakuna au atajaribu kupunguza ambacho kiko, hatakuwa tofauti na hawa Mayahudi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewashambulia na kueleza katika aya kama hizi. Wallahu a'lam.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Wa idha laqul ladhina amanu, nazama wakiwakuta wale ambao kwamba wameamini, qalu, husema amanna, tumeamini. Wa idha khala ba'dhum, nazamu wakitafaraghi baadhi yao, ila ba'dhin, kwa baadhi nyingine, qalu, husema atuhadithunahum, je, mawazungumzia wao, bima, kwa yale ambayo fataha Allahu alaikum, amefungua Mwenyezi Mungu juu yenu, Liyuhajjukum, ili wajadiliane na nyinyi, bihi, kwayo, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu. Afala taqiluna, hela hamutambui. Awala ya'lamuna, kwani hawajui, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu, ya'lamu, yuwajua, ma, yale ambayo, yusirruna, wanafanya kwa siri, wama, na yale ambayo kwamba yu'linuna, wanayafanya kwa dhahiri. Wa idha laqul ladhina amanu, nazama wakiwakuta wale ambao wameamini. Khitabi bado ni ya Mayahudi. Mayahudi wakiwakuta wale ambao wameamini, qalu amanna, husema tumeamini. Na baadhi ya mufassirina wasema khitabu ni ya wanafiq, na imetangulia khitabu sampuli kama hii nyuma katika suratul-Baqara. Wa idha laqul ladhina amanu, nazama wakiwakuta wale ambao wameamini, qalu, husema amanna, tumeamini. Ule mudahana, kule kupakana mafuta, kudanganyana. Wakiwaona Waislamu huambia Waislamu amanna, na sisi pia tumeamini kama ambavyo nyinyi mumeamini. Wa idha khala ba'dhum ila ba'dhin, nazama wakitafaraghi baadhi yao kwa baadhi nyingine, qalu, husema atuhadithunahum, je, mwawazungumzia wao, bima, kwa yale ambayo, fataha Allahu, amefungua Mwenyezi Mungu. Na baadhi ya mufassirina wamefasiri fataha Allahu, amehukumu Mwenyezi Mungu, alaikum, juu yenu, liyuhajukum, ili wawashinde nyinyi kwa hujja, bihi, kwa mambo hayo, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu, afala taqilun. Aya hii yatufahamisha kwanza kulikuwa na mukhalata kati ya Mayahudi na Waislamu, yani watu walikuwa wamechanganyika, watu walikuwa washirikiana kibiashara. Katika musharaka waliokuwa wakishirikiana na katika urafiki waliokuwa nao, Mayahudi walikuwa wakiwaeleza Waislamu mambo yaliyopitika nyuma kwa wazee wao. Walikuwa wakiwaeleza kwamba katika mababu zetu walifanya hivi, Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Walifanya hivi, Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Walikuwa wakiwaeleza mambo yaliyotangulia wazee wao, na walikuwa wakiwaeleza sio kwa nia mbaya, walikuwa wakiwaeleza kwa sababu marafiki. Mayahudi wakaanza kulaumiana wao kwa wao, wengine ikawa waambia wenzao, jamani, nyinyi mkiketi na hawa, atuhadithunahum bima fataha Allahu alaikum, mwawaeleza zile hukumu za Mwenyezi Mungu ambazo alizitoa juu yenu zamani, hukumu ambazo alizitoa kwa wazee wenu mwawaeleza. Mkiwaeleza haya mambo, liyuhajukum bihi inda rabbikum, kisha mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama watawashinda kwa hujja, kwa sababu yale mambo nyinyi ndio mmewaeleza wao. Leo mtu akikueleza mambo yake ya nyumbani, akikueleza mambo ya babu yake, mambo ya mke wake, mambo ambayo kwamba ulikuwa huyajui, mkienda mahali pa kujadiliana ni rahisi kumshinda, kwa sababu zile siri za nyumbani kwake yeye mwenyewe ndo ankueleza. Sasa hawa mabwana walikuwa wakiwaeleza Waislamu yale mambo yote, kisha baadaye wakawa huketi wakalaumiana wao kwa wao, kama kuambiana, jamaa, si kila kitu mkiketi na Waislamu mtawaeleza yaliyokuwa yakipitika wakati wa nyuma. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu alikuwa akimfungulia hata wao wasipozungumza, Mtume alikuwa akifungulia wakati mwingine kuelezwa mambo yaliyowapata nyuma. Siku Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda kwa Bani Quraidha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kwa Bani Quraidha ili wamsaidie kulipa dia ya bwana mmoja ambaye ameuliwa na dia ya ngamia 100 Mtume hana. Akenda kwa Mayahudi Bani Quraidha Bismi sadaqa, kwa kuwa sote ni marafiki, wasaidie. Na ndio kawaida ya dia. Dia ukisoma katika fiqhi utaona ala al-aqila, ala al-aqila, ala al-aqila ni jamaa za yule aliyeua na marafiki zake, wasaidie mpaka ile dia ipatikane, wale ngamia 100 wafike. Kwa hivyo Mtume alipokwenda kuambia tusaidieni, amekwenda bismi sadaqa allati kana bainahum, tu marafiki, na kwa kuwa ni al-aqila huwa watu wasaidiana. Ala kulli hal, Sayyidina Ali karramallahu ta'ala wajha, baada ya kwenda kuzungumza na wale Bani Quraidha, akamfuata Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, la tablugh ilayhim, usende. Sayyidina Ali ndiye alikwenda akamaliza, akamwambia Mtume usende. Mtume akiangalia sura Sayyidina Ali akaiona na mushkili, akamwambia kuna nini? Akamwambia la ya Rasul, usende ya Rasulullah, sisi hapa hapa tulipofika tugeuke turudi. Mtume akahisi kwamba kuna jambo, akamwambia Sayyidina Ali, umewasikia wakinitukana? Sayyidina Ali akamwambia Mtume, naam, nimewasikia wakikutukana tena kwa matusi mabaya mabaya. Mtume alayhi salam akamwambia Sayyidina Ali, wanitukana kwa kuwa siko, nikienda hawawezi kunitukana. Heshima na adabu lazima wafanye, hawatonitukana. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda, lakini Mtume alipofika na hapa ndio mahalu shahid. Mtume alipofika aliwaita na majina ya mambo yaliyofanyika kwa wazee wao, mambo ambayo watoto wadhania ya kwamba Mtume hayajui. Yani badala ya wao kuketi wamueleze Mtume kwamba katika wazee wetu kuna waliobadilishwa sura wakawa na sura za nguruwe na sura za mayonda, kabla hawajamwambia Mtume, Mtume akawafuata. Akifika akamwambia, anqadhtumul ahda ya ikhwata alqiradati wal khanazir akhzakumullah, mumetangua ahadi enyi ndugu zake mayonda na nguruwe, akhzakumullah, Mwenyezi Mungu atawafedhehesha. Kwa hivyo hii ni kuonyesha ya kwamba Mtume Muhammad alayhi salam alikuwa akifunguliwa na Mwenyezi Mungu baadhi ya sifa za hawa mabwana, sifa ambazo hata wao wasipomwambia Mtume, Mtume alikuwa akizijua, lakini walikuwa wakilaumiana kuambia wenzao Mayahudi, kwa nini mkiketi na Waislamu, atuhadithunahum bima fataha Allahu alaikum, mbona mwawaeleza mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliyahukumu kati yetu na kati ya wazee wetu. Lengo la kuwaeleza liyuhajukum bihi inda rabbikum, ili wapate kuwashinda hujja mbele ya Mola wenu. Afala taqiluna, hela hamutambui. Awala ya'lamuna, kwani hawajui, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu, ya'lamu, yuwajua, ma awala ya'lamuna, kwani hawajui, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu, ya'lamu, yuwajua, ma, yale ambayo, yusirruna, wanayafanya kwa siri, wama, na yale ambayo, yu'linuna, wanayafanya kwa dhahiri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwajua yote. Istifhami iliyoko hapa ni istifhamu tawbikhi. Istifhami zina majina yake, kati ya istifhamu linkari, istifhamu tawbikhi, alistifhamu takriri. Alistifhamu tawbikhi ni istifhami ya kumtahayarisha mtu, istifhami ya kumtahayarisha mtu. Yeye anamwambia mtu salala, hata kama basi ni kufanya hivi, si kwamba labda wamuuliza akujibu, ni kama wamtahayarisha kwa kile kitendo alichokifanya. Ni kama Mwenyezi Mungu awatahayarisha, awaambia jamani, hata mkamficha mtume, mkaficha maswahaba, lakini Mwenyezi Mungu ayajua yale ambayo mwayafanya kwa siri na mwayafanya kwa dhahiri. Wallahu a'lam.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم
Minhum, na miongoni mwa hao Mayahudi, ummiyuna, kuna ummiyun, la ya'lamuna alkitaba, hawajui kitabu, hawajui kuandika, illa amaniya, isipokuwa ni urongo, isipokuwa ni matakwa. Tutaeleza maana ya kilima cha amaniya. Inhum wa inhum, na hawakuwa wao, illa yadhunnuna, isipokuwa wanasema urongo. Illa yadhunnuna, in wa inhum, na hawakuwa wao, illa yadhunnuna, isipokuwa wanasema urongo. Wa minhum, na miongoni mwa hao Mayahudi, ummiyuna, kuna ummiyun. Ni kina nani ummiyun? Ummiyun sisi Kiswahili twafasiri ni mtu asiyejua kusoma wala kuandika, twafasiri hivyo. Lakini tafsiri mzuri zaidi ni kusema ummiyun ni asiyesoma wala kuandika, kwa sababu baadhi ya mashekhe zetu wasema tunaposema kwamba mtume wetu ni annabiyul ummiyu, tukasema al-ummiyu ni mtume asiyejua kusoma kilichoandikwa, baadhi ya mashekhe zetu wasema ni kupunguza kidogo ile daraja ya nani? Ya mtume. Uzuri ni kufasiri annabiyu, mtume mtukufu wa daraja, al-ummiyu, asiyesoma kilichoandikwa. Si masala ya kwamba hajui, hapana, ni masala ya kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia tu hasomi kilichoandikwa. Ummiyun ni huyu ambaye tumzungumza. Na nisba ya ummiyun ni nini? Nisba ya ummiyun, baadhi ya ulamai wasema ni nisba ila al-ummati al-ummiyya, ni nisba ya umma wasiosoma kilichoandikwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumtumiliza mtume alisema, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetumiliza fil ummiyina, katika wale wasiosoma kilichoandikwa. Wengine ulamai wasema, na masala haya wameyatolea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad kwamba ummiyun ni nisbatun ila al-ummati al-ummiya. Wameyatolea hadithi kwamba Mtume asema inna ummatun ummiyatun la naktubu wala nahsab. Mtume asema sisi ni umma ambao ni ummiya, hatuandiki wala hatufanyi hisabu. Kuna wanaosema hawa Mayahudi wameitwa ummiyun kwa sababu wao hawakuiamini Qur'ani. Qur'ani ambayo miongoni mwa majina yake ni Ummul Kitab. Kwa kuwa wao ni hawakuiamini Qur'ani na Qur'ani ni Ummul Kitab, wakafanyiwa nisba ya kwamba wao ni ummiyuna, maana yake ni watu ambao hawakuamini Ummul Kitab. Na ziko nisba mbalimbali ambazo katika tafsir ya al-Imam al-Qurtubi amezitaja nisba kama hizi. Je, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa yeye ni ummiyun ilipunguza chochote katika daraja yake? Mtume alayhi salatu wassalam, miongoni mwa dalili za kwamba ni mtume ni kwamba yeye ni ummiyun. Kile kitendo cha Mtume Muhammad alayhi salam kuwa yeye ni ummiyun, ameishi na watu, watu wale wamjua mtume kwamba haandiki wala mtume hasomi kilichoandikwa. Kisha mtu huyu ambaye hasomi wala haandiki, mtu huyu akaja na Qur'an, akaja na utume, ni dalili ya kwamba ni mtume wa kweli. Kwa Kwa sababu lau mtume angelikuwa yajua kuandika, yajua kusoma, wangelisemaje? Wangelisema amekwenda akatafuta vitabu vya watu wa zamani, akasoma, akapata fikra, akasema yeye ni mtume. Lakini hata ukimpa kitabu hajui kusoma. Mwenyezi Mungu asema, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminika idhan lartaba almubtiluna. Lau Muhammad ungelikuwa wasoma kabla ya kupewa utume, lau ungelikuwa waandika kabla ya kupewa utume, idhan lartaba almubtilun, wakati huo wale makafiri wangelikuwa na shaka, wakasema labda kuna vitabu umesoma, lakini wewe mwenyewe ni ummiyun. Kwa hivyo mtume kuwa ni ummiyun imeongeza katika ule muujiza ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa katika Sulhul Hudaybiyah, kuonyesha kwamba mtume ni ummiyun. Katika Sulhul Hudaybiyah, Sayyidina Ali ndiye aliyekuwa akiandika ule mkataba na Suhail ibn Amr. Sayyidina Ali wakati wa kuandika mkataba aliandika, hadha ma salaha alayhi Muhammadur Rasulullah Suhail ibn Amr. Haya ndiyo ambayo ameyafanya sulhu Muhammadur Rasulullah. Amefanya sulhu na nani? Suhail ibn Amr. Suhail ibn Amr wakati huo hajasilimu, ni kafiri, alisilimu baadaye. Akamwambia Mtume, lau sisi twakubali kuwa wewe ni mtume, tusingelikupiga vita, tusingelikuwa na shida na wewe. Kwa hivyo huu mkataba andika hadha ma salaha alayhi Muhammad ibn Abdullah Suhail ibn Amr, tumia jina la babako Rasulullah, hatukutambui kwa wewe ni Rasulullah. Mtume akamwambia Saidina Ali, futa, andika alivyotaka andika, hadha ma salaha alayhi Muhammad ibn Abdullah. Saidina Ali akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi siwezi kufuta Rasulullah, siwezi kufuta. Na ndio hapo ujue wakati mwingine adabu, sio wakati mwingine ujue kwamba hufika mahali adabu ikakuzuia kufuata amri. Hufika mahali adabu ikakuzuia kufuata amri. Saidina Ali ambiwa futa, amwambia Mtume, mimi siwezi kufuta neno Rasulullah, wewe ni mtume, kwa nini mimi nifute neno Rasulullah? Sasa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ajua maswahaba wote hawezi kufuta, akaambia Saidina Ali, nionyeshe hilo neno Rasulullah liko wapi, nishikie mkono nionyeshe liko wapi. Akamwambia ni hapa. Mtume akalifuta yeye. Lau Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa yuasoma kilichoandikwa, angemwambia Saidina Ali, nionyeshe iko wapi. Angeshika ile mwenyewe ile karatasi au ile ngozi ilikuwa ikiandikiwa akafuta, si ndio? Lakini anambia Saidina Ali, nionyeshe hiyo Rasulullah iko wapi. Alipoonyeshwa Mtume akafuta yeye, kisha akamwambia hiyo nafasi andika Muhammad ibn Abdullah. Saidina Ali akaandika Muhammad ibn Abdullah. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni ummiyun, na yeye mtume kuwa ni ummiyun halikupunguza chochote katika daraja yake, bali imethibitisha ule muujiza wa kwamba yeye ni mtume wa kweli, kwa sababu ni mtume ambaye hasomi, haandiki, lakini ameweza kuja na Al-Qur'anul Karim. Na wala hii haimaanishi ya kwamba mtume ilikuwa hapendi watu wajifundishe kuandika na kusoma. Mtume alikuwa akipenda sana. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akipenda sana watu wajifundishe na kuandika, na aliwaamrisha baadhi ya maswahaba kama yule mmoja Abdullah ibn Sa'id ibn al-As. Mtume alimwambia haswa, huyu bwana mtu alikuwa akijua kuandika na khati mzuri, ajua kusoma. Mtume alimhimiza akamwambia, watafute hawa watoto hapa Madina, uwafundishe hii khati yako, uwafundishe kusoma. Akimhimiza. Katika vita vya Badri, baada ya Waislamu kushika mateka, wakaweka fidia, mtu akitaka kujikomboa atoe kiasi fulani cha mali. Kisha Mtume akatangaza katika makafiri ambao ni mateka, ikiwa hana mali ya kujikomboa, hana hizo senti za kujikomboa, ikiwa yuwajua kuandika na kusoma, Tutampa watoto 10 wa Madina awafundishe kusoma na kuandika. Wakisha kujua kusoma na kuandika watoto 10, itakuwa amejikomboa, atarudi Maka. Nini Mtume anachokusudia? Mtume yuwataka awajenge watu wajue kusoma na kuandika, na ndiyo jambo ambalo kwamba lilifaulu katika baadaye ukisoma katika tarikhi. Wa minhum, na miongoni mwao ummiyuna, kuna ummiyun la ya'lamuna alkitaba, hawajui alkitaba kuandika, au la ya'lamuna alkitaba, hawajui kitabu. Zote ni tafsiri zimefasiriwa. Illa amaniya, illa amaniya, hii ni istithnaun munqati', na istithnaun munqati' siku zote hufasiriwa kwa maana ya lakin, tofauti na istithnaun muttasil utafasiri kwa maana ya illa ya kawaida. Illa amaniya, lakini ni urongo. La ya'lamuna alkitaba, hawajui kuandika, illa amaniya, lakini ni urongo. Manake wanachokijua wao, wajua nini zaidi? Wajua urongo, hawajui alkitab. Al-amaniya ina tafsiri nyingi. Miongoni mwa tafsiri za al-amani ni at-tilawa. Al-umniyatu at-tilawa ni kusoma. Miongoni mwa maana tafsiri hii ya al-umniya kwa maana ya at-tilawa ndiyo ile iliyokusudiwa katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliposema illa idha tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi. Yule mtume wakati yuwasoma, shetani na yeye hujaribu kutupa kitu katika umniyat, maana katika kile kisomo hujaribu kutupa kitu. Hii ni maana ya kwanza. Al-amaniya ina maana ya al-akadhib, urongo. Mambo ambayo ni urongo huwa ni al-amani, na hii imetolewa ushahidi katika maneno ya Sayyidina Uthman radhiallahu ta'ala anhu aliposema ma tamannaitu mundhu aslamtu, ma tamannaitu mundhu aslamtu. Hawezi ukafasiri ukasema sikutamani, la, ma tamannaitu, sijazungumza urongo, mundhu aslamtu, tangu niliposilimu. Kuna wengine wamefasiri al-amani, wamefasiri kwa maana ya matamanio ya mwanadamu, ma yatamannahu al-insan, kile ambacho mwanadamu yukitamani. Tafsiri zote hizi ambayo kwamba ulamai wameitilia nguvu ni al-akadhib. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya, isipokuwa urongo tu ndio ambao kwamba baadhi ya ulamai wameitilia nguvu maana kama haya. Wa inhum, hawakuwa wao, illa yadhunnuna, isipokuwa wanasema urongo. Adhannu hapa bimaana alkadhibi, dhanna hapa imekuja kwa maana ya urongo. Kwa hivyo hawa ndiyo Mayahudi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatueleza kuhusiana na habari zao na namna gani Mayahudi kama hawa wameleta zazaa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Inshallah katika darsa ijayo tutakuja kuona baadhi ya aya ambazo wamejaribu kuzipondoa pondoa ahkami za Mwenyezi Mungu, lakini wao wakazibadilisha ahkami kama zile, wakaandika mambo mengine. Tutakuja kuzieleza katika fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa haya tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.